Katika kote nilikopita ndani ya halmashauri ya Sengerema na baadhi ya maeneo ndani ya mkoa wa Mwanza, kwa kweli hili jengo fundi wake kajitahidi. Sana na mkandarasi, kazi nzuri sana umefanya. Hongera sana fundi, kazi nzuri, endelea na moyo huo, endelea na nguvu hizo za kulijenga taifa lako. Hata kama tunakulipa wewe, mwisho siku ni taifa lako, kwa hiyo lazima ulijenge lipendeze. Hongera sana ndugu yangu. Sambamba na hilo ndugu zangu, jambo lingine katika mradi huu hapa ni swala la muda. Yaani kwenye muda hapa nimeangalia nimeshindwa hata kuelewa. Watu wamefanya extension ya muda wa miezi mitatu. Yaani sijawahi kuona tangu nimeanza ukaguzi mpaka leo nimefika Sengerema, hilo ndio nimeona kitu cha ajabu. Miezi mitatu ni mingi sana. Sasa kwa sababu umeongeza miezi mitatu na mradi unatakiwa ukamilike tangu muda huo, na miezi mitatu yenyewe inaisha tarehe 30 mwezi wa 7, Mwenge wa Uhuru unaagiza tarehe 1 mwezi wa 8 upate taarifa ya picha na ukamilifu wa jengo hili. Hapa kuna mratibu wa ngazi ya mkoa, kuna mwakilishi wa RSO. Taarifa hiyo ipitie watu hao, ifikie kokote nitakapokuwa. Sasa mkitaka muone maajabu ya Mwenge wa Uhuru msitimize bila sababu ambazo hazieleweki, alafu mambo mengine mtaona, mtanisamehe. Nimesema tarehe 1 ya mwezi wa 8 nipate taarifa ya ukamilifu wa hili jengo popote nitakapokuwa kupitia mwakilishi wa RSO na mratibu ngazi ya mkoa.
Mkimbizaji wa Mwenge, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, karibu sana Sengerema. Mheshimiwa, pamoja na msafara wako, najua mnayo kazi kubwa, na leo huu mmeingia katika mkoa wa 18 toka mmeanza mbio zenu, na sisi leo Sengerema tunawakaribisha kupita kuangalia miradi ya maendeleo iliyofanywa na serikali pamoja na nguvu za wananchi walizosapoti, na mmekuja kuangalia ubora na maelekezo kama yamefuata. Lakini katika mradi huu wa kupokea wagonjwa wa dharura tulipokea pesa milioni 300 katika sehemu ya gharama ya ujenzi wa mradi huu ambao unachukua zaidi ya bilioni 2.9. Leo tunayo haya majengo unayoyaona. Ujenzi huu umeanza toka mwaka 2010 kwa majengo hayo unayoyaona yaliyoko mbele yako, majengo mawili na majengo kwa ajili ya madaktari wetu. Toka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, tumeshapokea zaidi ya pesa bilioni 1.5, na leo hii tunavyozungumza hii ni milioni 300, ni zaidi ya bilioni 1.8. Tumeshapata pesa za kutosha, na sasa tuko katika hatua za mwisho hospitali hii ianze kufanya kazi kama hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa msafara wa ukimbizaji wa Mwenge, naomba utufikishie salamu kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tunamshukuru kwa kazi kubwa aliyofanya, kwa miradi mikubwa aliyotuletea Sengerema, miradi ya maji, umeme, barabara na hospitali zilizoko katika mkoa wetu wa Mwanza.